Dada Wema Sepetu ameweza kumwaga ukweli wote kuhusiana na kile kilichokuwa kikiendelea baina yake na Diamond Platnumz na sababu iliyompelekea yeye kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Karibu tena katika Storyline TV uweze kuenjoy zile stories za hapa na pale ambazo zinazozidi kuendelea ndani ya nchi ya Tanzania kuhusiana na masuala mazima ya kientertainment kwa ujumla. Sasa leo tuko na story ambayo inamhusu Wema Sepetu ambaye alishawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, na wawili hawa walikuwa wakisambaa sana front page za magazeti mbalimbali ya miaka ya nyuma kuhusiana na swala zima la mahusiano yao ya kimapenzi, kwa sababu kila siku walikuwa akitoa skendo mpya, na pengine hii ndio sababu iliyomfanya Diamond aendelee kuhiti sana katika soko la entertainment hapa nchini Tanzania. Sasa Wema Sepetu leo ameweza kutusanua sababu iliyopelekea yeye kuweza kuachana na Diamond Platnumz, huku akiendelea kusisitiza kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni malaya kupitiliza, kitu ambacho kilichopelekea yeye kuweza kuachana naye. Amesema unapokuwa na Diamond Platnumz katika mahusiano ya kimapenzi basi wewe jua kabisa hauko peke yako. Na huku Wema Sepetu akiendelea kusema kwamba alikuwa akikuta text message nyingi sana zilizokuwa zikitumwa kwa Diamond Platnumz na alikuwa ni mtu ambaye hajatulia kabisa, japokuwa alikuwa haonekani, lakini alikuwa ni mtu ambaye hajatulia. Amesha date na mademu wengi sana, ukiacha mastaa hata hawa wa kawaida tu wengi sana ameshawahi kutoka nao kimapenzi, na hiyo ndio sababu ambayo ilomfanya yeye Wema Sepetu kuweza kuachana kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu aliona ni mtu ambaye hayuko kwa lengo zuri, isipokuwa alikuwa na nia tu ya kumchezea na hakuwa na nia ya kuwa naye zaidi katika mahusiano ya kimapenzi. Swala hili limeweza kuzua taharuki, huku wengine wakiendelea kusema kwamba huenda Wema Sepetu anazungumza hayo kwa sababu yeye pengine ndo aliyemkosea zaidi Diamond Platnumz. Bana, hayo ni machache tu ambayo umeweza kutufikia mezani kwetu ndani ya Storyline TV. I hope umeenjoy kuweza kunisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Till the next time.